Bwana, ni moja kwa moja kutoka katika maeneo ya maduka mawili hapa Chang'ombe Temeke, ambapo nipo na baadhi ya mashabiki wa Simba wakiwa na moja na mbili la kuongea kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya US Gendarmerie. Kulia na kushoto, nianze na nani? Nianze na kulia. Habari, heshima yako kwanza.
Mara, asante. Vipi?
Poa, mzima.
Mzima kabisa. Kwa
Sawa. Naona umevaa jezi ya Arsenal. Vipi? Inasharabiana rangi au vipi?
Haishabiani, hii kweli inashabiana rangi.
Ndio.
Mimi ni mpenzi mkubwa sana wa Simba. Ndio timu yangu ya kwanza kushabikia, ndio naipenda zaidi katika dunia hii. Alafu namba mbili ni Arsenal.
Sawa. Simba kesho katika majira ya saa 4 mnaenda kucheza na US Gendarmerie wakitokea kule nchi ya Niger. Kwanza pressure kwa mashabiki ipoje? Nikianza na wewe.
Yaani pressure kwa mashabiki naona kama ni ndogo. Kwa sababu gani ndogo? Kwamba wale USC Gendarmerie wale wamekuja kimya kimya, tena pressure iko kwao kwa sababu wamekuja asubuhi alfajiri, alafu kimya kimya, na wale wenzetu wale walitaka kwenda kuwapokea wakashindwa kwa sababu walivyokuja wale wamekuja kwa kificho. Maana hiyo kificho ndio huyo pressure ya kwanza hiyo, kile kificho chao hiyo moja kwa moja kwamba wale wana pressure na hii mechi, na wanajua hapa kitachokuta ni kitu kimoja cha hatari sana, kwa sababu Simba hii ndo mechi yetu ya maamuzi. Tuliamua kwa AS Vita tukaingia hatua ya robo finali, unaona, mara na ile iliyopita ile tuliongoza kundi katika Champions League. Unaona, kwenye hii Confederation ambayo kwamba ndo tumeingia na hawa USC yake, hawa ni kwetu ni wako chini, japokuwa wametusumbua sumbua kidogo mpaka sasa hivi nataka tufuzu, lakini kufuzu sisi kitu cha kawaida na hatuna pesa kwa sababu tunaishi kwa mazoea, ila hatuwezi kuwazoea wale. Cha msingi kwamba tunajua wamekuja kupambana, lakini sisi tunahakikisha kwamba ushindi kesho ni wa lazima. Saa 4 ya usiku tuko uwanjani pale, na ikiwezekana tutakesha pale pale, tukishafunga tunafanya sherehe pale.
Sawa. Kuja kwa US Gendarmerie. Sogea, sogea, sogea. Sogea, sogea vizuri tu. Sawa. Kuja kwa US Gendarmerie kimya kimya, kwa sababu tulijua kwamba wanakuja Alhamis labda, lakini tunashangaa washakuja na washaanza kufanya mazoezi katika uwanja wa DCCJ. Unahisi labda washajua mbinu zenu ndio maana wamekuja kimya kimya bila nyewe wenyewe kujua?
Hawezi kujua mbinu zetu. Simba ni kitu kikubwa, hawezi kujua mbinu zetu hata siku moja. Wamekuja kimya kimya, wamejisumbua tu. Lakini kipigo kipo pale pale tu.
Kipigo kiko pale pale.
Kipigo kipo pale pale.
Lakini US Gendarmerie wana mtu kama Adebayo ambaye anaogopeka, ni striker mzuri kwanza, anafunga, hiyo haiweti tishio kwenu?
Hawezi kutuletea tishio alipo. Kututishia sio hawezi.
Adebayo kwetu hawezi kuwa tishio kwa sababu kule kwao tulienda, alicheza dakika zote 90. Hakufanikiwa kupata goli hata hili moja. Hapa anakuja kwa Mkapa, kuna chaka zito. Kuna kila kitu ambacho ni cha kwetu. Ameshindwa kwao, hawezi hapa, hawezi kufanya chochote na atutisha Adebayo. Adebayo ni mchezaji mmoja tu ambao ni Wagenda Maria, ambaye kwamba wao wanamuona kama ni tishio. Sisi tuna akina Adebayo wengi pale, unaona? Nikimchambua pale banda sasa hivi ni hatari, Sako ni hatari. Ukiangalia kikosi cha Simba kule mbele, wao wamekwisha kabla ya mchezo, ndio maana wamekuja kwa kificho. Yaani hichi kificho walichokuja nacho wanajua moja kwa moja kwamba hapa wanakutana na balaa zito, ndio maana wamekuja kimya kimya. Lakini nachokuambia Simba kama Simba sio timu ya kuichezea. Unaona? Kwa wao wanajua kwamba hapa kinachowafuata ni nini, na ndio maana wamekuja kwa kificho. Taarifa Alhamisi au Jumatano, balaa inawakuta wapi? Kwa Mkapa saa 4 ya usiku. Na saa 4 ya usiku kule kwao naambiwa nyuzi joto ni kama inaenda kwenye 40 36. Hapa kwetu imepungua. Kwa hiyo saa 4 ile hapa kuna baridi lile ya kujifunika shuka lile. Lile mtetemo lile. Sasa kwao hamna baridi kule sasa hizi. Kule kwao kule kuna fukuta kule. Kwa hiyo hapa kuna heka heka ya baridi ambayo uwanjani watakuwa wanatetemeka, sisi tunaua.
Sawa. Kwa upande wangu wa kushoto, kubadilishwa kwa muda wa mchezo kutoka saa 10, saa 1 mpaka kuja saa 4 haileti athari yoyote kwa Simba kwa unavyofikiria kwanza?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kubadilishwa kwa muda sio changamoto kubwa sana kwetu sisi kwa sababu moja au mbili. Unapokwenda kupambana, utachokutana nacho inabidi upambane. Uwezi ukachagua mpinzani wa kupambana naye au muda wa kupambana. Ina maana kubadilishwa kwa ratiba ya kutoka saa 1 kwenda kucheza saa 4 ni ratiba ambayo tulitegemea tutakutana nayo.
Na Simba sasa hivi ni timu kubwa ambayo ishashindana mashindano haya katika nchi tofauti tofauti. Kuna nchi ambazo tushawahi kucheza saa 4 na tukweli tunakutana na changamoto kutokana na hali ya hewa tunakutana nazo kule. Kwa hiyo mechi hii hapa kucheza hapa kwetu saa 4 sijaona tatizo kubwa ambalo linaweza likatuasili tukakosa sisi matokeo. Kikubwa tunaenda uwanjani kutafuta matokeo. Ni matokeo ya lazima, sio ya hiari, yani ni lazima.
Lazima.
Ni lazima.
Lakini wao Gendarmerie wamesema wamekuja kupindua meza hapa kwa Mkapa.
Labda meza hiyo iwe meza ya kahawa.
Meza ya kahawa.
Lakini sio meza ya mpira. Kwa sababu tuna lengo na tuna dhamira ya kwenda robo finali. Kwa hiyo wamekuja kimya kimya na wataondoka kimya kimya. Lengo na mazumuni kwa Mkapa hatoki mtu.
Wamekuja kimya kimya, wataondoka kimya kimya.
Sana. Wataondoka kimya kimya na wale wasindikizaji wao wale na wale wapokeaji wale. Nilikuwa nawaomba tu kwa sababu wale katika kuja kwao wamekuja kimya kimya. Hawajawahi kwenda kuwapokea kutokana na taarifa zao zilikinzana kwenye kuwasindikiza, basi angalau wawasindikize.
Kina nani wapokeaji hao?
Utopolo.
Wewe una uhakika gani kama wao ndio?
Naona kila siku na walisema safari hii tutawapokea, baadaye nikasikia taarifa za chini chini kwamba tumechoka, tunawapokea kila siku lakini bado huko hamna wanachokifanya, wanatuvunja moyo, lakini hao watakuwa wa mwisho kuwapokea. Walisema hivyo, hao ndio wa mwisho kuwapokea. Lakini sasa na wale sasa walichokifanya wamekosea, wamewavunja, wamewakasha tamaa wenzao kwa sababu wamekuja bila taarifa. Kwa nini waje bila taarifa? Kwa sababu wangekuja siku ya Alhamisi wangepata mapokezi makubwa. Ila kwa kuwa wamekuja Jumatano asubuhi hawajapata mapokezi, na waomba Utopolo wawasindikize baada ya mechi ya Jumapili.
Lakini si Tanzania ni nchi ya ukarimu, ni ujirani mwema, huoni kwamba sio jambo baya kwenda kupokea watu?
Wakawapokee pia na JKT Ruvu kama wanavyokuja hapa JKT Ruvu kucheza, au Kagera wanavyokuja kwa Mkapa wanavyocheza nao pia wakawapokee. Sio unawapokea wao Ruvu unawaacha. Unakuwa una ubaguzi hapo.
Sawa. Kumekuwa na maneno na tetesi tetesi kwamba timu ya Simba haiko vizuri kwa upande wa safu ya ushambuliaji. Kwanza tukianzia washambuliaji wenu, nikiwa hapa ninamuongelea labda Chris Mugalu, John Bocco na Meddie Kagere. Hivi ni kweli?
Simba sio kama safu ya ushambuliaji kwamba ina shida, ina shida hivyo, kwa sababu Simba sasa hivi wafungaji ni sio mfungaji mshambuliaji tu. Tuna hawa hata mawinga wanafunga, viungo wanafunga. Yaani hatutegemei mtu mmoja kupata matokeo. Tunategemea umoja wa timu mzima, uchezaji wa timu mzima. Ndio maana utakuta kama safari ya mechi ya kwanza ASEC tulikuwa mpaka dakika 75 tulikuwa tuna sare ya goli 1-1. Kaingia mtu mzima Bocco pale, kaingia na Banda pale. Unaona? Bocco kitu alilofanya hakufunga, lakini alisababisha ushindi wa goli 3. Unaona? Kwa hiyo kitu alichokifanya Bocco ni kitu kikubwa sana katika ule mpira. Bocco ni mshambuliaji. Sio lazima afunge, akisababisha pia ni moja ya majukumu yake kama mchezaji wa Simba.
Sawa. Hivi unakubali kwamba Simba mpo vizuri sana eneo la kiungo? Ni kiungo mshambuliaji, kiungo mshambuliaji, holding back and middle. Lakini mshambuliaji wenu mkubwa sana John Bocco amekuwa sasa anaongelewa kwamba hafanyi vizuri tofauti na msimu uliopita. Nyinyi mashabiki wa Simba hii hali mnaichukuliaje kwanza?
Kwanza usizungumzie kiungo au viungo, zungumzia timu mzima, kwa sababu timu kuwa mzuri manake timu mzima. Fullback zote mbili, center, central defender, midfield ya chini, midfield ya juu, ndio unakopata ni mshambuliaji bora. Alafu sasa sometimes unaweza kusema kwamba mshambuliaji amemtaja Bocco, sio? Lakini sasa tuna mshambuliaji mmoja kama Bocco, tuna mshambuliaji Mugalu, tuna mshambuliaji Meddie Kagere. Kwa hiyo hii ni changamoto ya mpira. Kwa sisi watu wa Simba wengi tu ndio washabiki wa Simba wanajua mpango ya mpira. Haya ni kama maisha tu. Sometimes anakuwa fresh, sometimes anakuwa ovyo.
Ndio hawafanyi vizuri sasa, watu wanasema hawafanyi vizuri.
Nani afanya vizuri?
Mastriker wenu hawafanyi vizuri.
Sisi tuko nafasi ngapi sasa hivi?
Katika ligi je, mnashika nafasi ya pili. Striker wenu alikuwa anafunga msimu uliopita, alikuwa mchezaji bora, sasa hivi hana hata goli moja. Sasa mtajisifiaje mna striker?
Yule ndo anapita kwenye changamoto za mpira, kwa sababu kwanza mpira anacheza vizuri tu, lakini issue kufunga. Kwa hiyo hii kwa sisi watu wa mpira tunajua ni changamoto za mpira. Mtu yoyote wa mpira na mtu wa Simba hili alishangai. Ila tu kwa kuongezea, labda tuende kwa muda huu ambao tunauona sasa hivi Simba amecheza kesho saa 4. Hii sasa Afrika Mashariki tunaanza kuona dunia inafunguka. Dunia inaenda kwa kasi sana. Mwanzo tukawa tunaona mambo haya kwenye UEFA Champion.
Usiku saa 4, saa 5, lakini Afrika Mashariki sasa hivi watu wanaona sasa. Hii Afrika Kaskazini Uarabuni saa 4 ni vitu vya kawaida. Tayari sio Tanzania, Afrika Mashariki maana Kenya, Burundi, Uganda kesho watakuwa saa 4 usiku wanaiangalia UEFA. Kama walikuwa wanaangalia Ulaya labda Real Madrid, Barcelona saa 4 usiku baada ya kula, kushiba na nini, wanaianza kuiangalia kwa Mkapa. Maana ule uwanja bora unaenda kuchezwa muda bora kabisa. Kwa sisi watu wa mpira ambao tumezoea mipira ya Ulaya usiku, hawa ifi zako walikuwa wananungunika nungunika, kesho wanaona live kwamba wanaamini kweli mpira unachezwa saa 4 usiku. Ndio tunaona kuona laza sasa, na hii dunia inasema watu wanaenda kwa kasi sana, tukaona haya mambo ulikuwa unaona kama ndoto. Mpira Ulaya unajua walikuwa wanalalamika nini maifi ya nyumbani, labda ifi yako na mpira usiku, mpira usiku. Sasa kesho mtu anaondoka labda na pikipiki baada ya kufuturu aenda kuangalia kwa Mkapa live saa 4. Sisi watu wa Simba tunaona tayari UEFA imekuja Tanzania na hii ndio kwa mkubwa.
UEFA.
UEFA ya Afrika unaweza ukasema. Huwezi kubisha, huwezi kubisha kabisa, na sometime ndo maendeleo. Yaani haya ndo maendeleo. Tulikuwa tunadai tupate uwanja bora ambao unaweza ukacheza usiku, si ndio maana yake? Kwa nini tunaona Ulaya wanacheza usiku? Kwa nini watu wanacheza usiku saa 7 usiku? Kwa nini watu wanacheza saa 6 usiku? Lakini tayari tunataka na sisi uwanja kama ule. Uwanja kama ule ucheze saa 10. Uwanja kama ule ucheze saa 1. Kama unataka kama Ulaya uwanja huu unacheza saa ngapi? Saa 6, saa 4 usiku, saa 3:30 usiku, mko tayari? Maana tunaletewa Tanzania sasa, mko tayari? Ndio tunaulizwa. Maswali haya anauliza Simba. Tuko tayari? Sisi Simba tunasema tuko tayari.
Anauliza Simba.
Anauliza Simba. Watanzania mko tayari? Wa Afrika Mashariki mko tayari? Sisi ndo tunasema washabiki wa Simba tumekubali na tumezoea na tutazoea sana, kwa sababu ndo wa kwanza Simba kufanya mambo haya. First time 93 hapa ndo Simba hawa hawa wanaleta fainali hapa. Watu kwa macho yao, labda sijui wewe mwanangu naona uko kwenye tumbo, lakini mzazi wako atajua kwamba waliliona kombe. Hatukuchukua lakini tuliliona kombe. Fainali walijua inachezwaje. Simba hiyo hiyo first time ndio inaleta robo fainali ambayo inaleta kwenye ligi hii ya Tanzania sasa hivi kuwa na timu 4. Simba hiyo hiyo tumecheza mara mbili, sio? Sasa hivi tunaenda kuandika historia mbili. Tunaenda kuandika historia timu ya kwanza kucheza usiku saa 4 katika ardhi ya Tanzania, timu ya kwanza kuqualify kwenye hii CAF shirikisho, timu ya Tanzania. Kwa hiyo tuko vizuri na wala hatuna wasiwasi ya washabiki. Sisi tuna energy ya timu, tuna nguvu moja, na kama slogan yetu tunavyosema, kitachofanyika kesho ni nguvu moja. Sio muangalie striker mmoja pale, hapana. Tunaenda na nguvu moja. Ndio itatoa matokeo kesho pale. Usimwangalie striker nani atafunga, nini atasema. Ile slogan ya Simba inasema nguvu moja, maana yake vibe ya nje, vibe ya wachezaji ndani ndio inaleta energy, ndio hiyo nguvu moja, sio? Tukisema kwamba tumtegemee mmoja, ile nguvu moja sio inakuwa hamna. Umeelewa eh?
E bwana, unaambiwa nguvu moja. Na swali kwenu wote nyinyi. Nyie wote na swali moja. Simba ndio timu pekee Afrika Mashariki inawakilisha Afrika Mashariki na Tanzania katika michuano hii ya shirikisho. Hivi inatoa fundisho gani kwa vilabu vingine vya hapa Tanzania kwanza?
Simba ndio timu pekee ambayo inashiriki michuano hii ya CAF Federation ambayo ni shirikisho, unaona? Na kesho ndo tunacheza saa 4 usiku. Ndio timu pekee inacheza saa 4 usiku. Na Afrika Mashariki hapa ni timu pekee Simba ambayo inashiriki katika mashindano haya, unaona? Kwa hiyo sasa wale wengine natakiwa wapate fundisho moja kupitia Simba kwamba mipango, unajua mpira hauendi yani kama unakula labda pilau au maandazi, mpira unaendeshwa kwa mipango. Kwa hiyo Simba kwa kama Simba inakwenda kwenye misingi ya mpira. Wale wengine hao Afrika Mashariki na hapa wetu kuna wale hapa kwetu hapa wapo Kagera, Mtibwa, wengine siwezi kuwataja hapa maarufu bila sababu. Kwamba si utopolo.
Kina nani hao?
Siwezi kuwataja kwa jina zuri, nitakuwa nimewapendezesha, na wakati hapa ni sehemu ya starehe kwetu sisi. Kwa hiyo siwezi nikawataja kwa jina zuri, wale ni utopolo. Kwamba siwezi kuwataja kwamba hivi na hivi nitawapaisha, unaona? Kwa hiyo sasa tunachosema sisi wajifunze kupitia Simba, wasione aibu. Wajifunze kupitia Simba, wanapita njia gani mpaka tunaingia robo finali. Wajifunze, na kesho tunaingia robo finali saa 4 usiku. Ni historia, lakini sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hii historia, lakini sisi tunataka msitoke kwenye wale eti Simba ndio timu ya kihistoria. Sisi hatuko kwenye kihistoria kwa sababu kihistoria wao anze tu ubingwa wa kihistoria, si ni kihistoria ambayo haina maana yoyote kwetu. Na katika tathmini zangu mwandishi wa habari, nimefanya uchambuzi mdogo tu. Nimeangalia Real Madrid ndio timu ya kwanza ambayo inashikilia michuano kombe la Champions League, si ndio?
Lakini sijawahi kusikia Real Madrid ni timu ya kihistoria kuchukua vikombe si Champions League. Lakini sijawahi kusikia neno kihistoria, sijawahi kusikia. Lakini hapa dunia nzima nimesikia Utopolo ndo anaitwa timu ya kihistoria, si kuchukua vikombe vingi, si nini?
Sina mataji mengi.
Kwani mbona Real Madrid wana mataji mengi? Mbona hapo kihistoria? Al Ahly wana vikombe vingi duniani, unaambiwa kuna vikombe vidogo vidogo vyote maka vikubwa vingi, kukichanganya kimoja kimoja, Al Ahly wanaongoza kuchukua vikombe vingi. Sijawahi kusikia Al Ahly ni timu ya kihistoria, sijawahi kusikia. Toka nizaliwe timu ya kihistoria naisikia moja tu. Hii timu ya kihistoria hii, historia, kihistoria, kihistoria maana yake nini?
Inajivunia hivyo kuwa navyo.
Kujivunia kihistoria. Watu wanachukua vibichi vibichi, vipya vipya, vipya vipya. Wao kihistoria. Mimi mwanangu mimi mpaka sasa ana miaka 6 si, lakini hajawahi kuona timu ya kihistoria inachukua kikombe. Anasikia mpaka ananiuliza, baba, hii historia nini? Nikamwambia hii historia bana, kuna miaka nyuma mwanangu, kabla hata hujazaliwa kuna timu iliwahi kuchukua vikombe. Kwa hiyo ndio maana inaitwa timu ya kihistoria. Anabaki anashangaa. Sasa kama hata watoto wanashangaa, sisi watu wazima tutafanyaje?
Anakuongoza kwenye ligi.
Kuniongoza kwenye ligi sio solution kwamba mimi nikae na pressure. Mimi kwanza naangalia huku kwanza, huku kwanza kuna koiva huku. Alafu nikirudi huko tutatambuana kwa Mkapa.
Sawa. Fundisho kwa vilabu vingine ambavyo vinaiona Simba sasa na kuwa mwakilishi pekee Tanzania na Afrika Mashariki katika michuano hii ya CAF Federation.
Kwanza ni kitu kimoja nataka nikuambie, sisi mashabiki wa Simba kwanza tumebadilika. Ile timu yetu tumetoka katika ule mfumo wa zamani wa kusema kwamba tunaenda kupindua meza. Mimi nafikiri maisha ya mpira hakuna sehemu ambayo inaitwa kubinua meza. Uwanjani pale huwa hawekaji meza. Ila kuna timu moja ambao wao wanasemaga kutu tunaenda kupindua meza, matokeo yanakuwa utopolo.
Timu gani? Topolo.
Wao ndio wanasema sisi tunaenda kupindua meza, matokeo yanakuja kupigwa ndani ndani na nje. Sisi historia kwa Mkapa pale huwa inajulikana. Inaonekana miguu ya kuingia ila kutoka inakuwa haionekani. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tunaamini kabisa jamaa kesho pale watakufa. Watakufa. Na tunaendelea sisi kuwafundisha, yani kuonyesha kwamba kama sisi klabu yetu imeweza kubadilika, ina maana sisi mashabiki tumeweza kubadilika. Na ndio maana unaweza kukuta unaona soka letu ina kitu kinaitwa mpira. Yaani maana yake tunapokaa hapo sisi tunazungumza mpira. Hatuzungumzi ngumi, tunazungumza mpira. Kwa hiyo unavyoiona timu kama ya kwetu sisi hapa, tunaamini kabisa kesho tunaenda kufanya mambo makubwa sana.
Sawa, asante. Aha. Mwingine? Ha? Sawa, swali langu la karibia mwishoni mwishoni kabisa. Sasa kesho mnaenda kucheza na US Gendarmerie. Majirani zenu wakitaka kuja kuangalia mpira, nyinyi mnawaambiaje kwanza wakitaka kuja uwanjani?
Si ninachowaambia kwanza, wale ni watoto wadogo na mtoto mdogo siku zote analala mapema.
Klabu kongwe unaita watoto wadogo.
Wale ni watoto wadogo, mtoto mdogo lazima alale mapema. Kwa hiyo sisi hatuwahitaji, waondoke tu. Wale mechi ya leo ni ile mechi ni ya wakubwa, kwa hiyo mtoto mdogo haruhusiwi.
Mechi ya leo ni wakubwa. Sawa. Neno la mwisho, neno la mwisho, wewe ni shabiki wa Simba na mashabiki wa Simba kwa ujumla, nakupa nafasi. Neno la mwisho kama shabiki wa Simba kwa timu yako kuitakia laheri katika mchezo wa kesho.
Kwa timu yangu bwana, mimi natakiwa kila la heri na ushindi kama kawaida. Ushindi utapatikana, mpira mzuri utafanyika na ushindi utakuwepo.
Vipi mkifungwa kama alichokifanya Jwaneng, unakumbuka?
Kufungwa bwana hawezi kujirudia tena.
Kwa nini mnajipa 100% 100%?
Tupo vizuri. Kwa tukiwa tupo nyumbani, tunaona tupo vizuri sana. Na kipindi kile tunaenda kwenye wakati, tunaenda kwenye swala la robo hapa. Hata tukakubali. Hatuwezi tukakubali bwana, kiurahisi ndio tufungwe. Hatuwezi tukakubali bwana. Hatuwezi tukakubali.
Kwa hiyo kesho ile itakuwepo kama kawaida.
Kama kawaida itakuwepo. Hatuwezi tukaacha.
Emfanye kidogo nikuone. Asante sana. Sawa, hao walikuwa ni mashabiki wa klabu ya soka Simba FC kutoka hapa maeneo ya maduka mawili Banda la Ng'ombe, wakitoa mahojiano yao au maoni yao kuelekea mchezo wa kesho ambapo mnyama Simba atakutana na US Gendarmerie majira ya saa 4 za usiku pale kwa Mkapa. Usikose. Ulikuwa nami Furaha Chabruma na nyuma ya kamera ni Tony Mtumbadi. Bye bye.